Mungu amweke pema peponi. Yeye mwili wake tunazika, roho yake imeenda. Huyo ni yeye Raila. Raila sio ule mwili, ule mwili ni nyumba. Hivi Mungu ambaye ana maarifa ya kuweza kutupea nyumba, sisi tuishi kama roho, anashindwa aje yeye mwenyewe kujipatia nyumba katika hii dunia kama anataka kufanikisha chochote hapa duniani kama mwanadamu?
Ngoja nikupe andiko. Qur'ani sura ya 112 anza 1 mpaka 4.
Qur'ani.
Dada, siwe Muislamu tu. Kuwa Muislamu, tunakaribisha.
Na umezungumza na Biblia hata hujatumia hata Biblia.
Umekuja wewe na timu yako yote.
Mimi ni Mkristo na ufuata ukweli.
Unahubiri bila maandiko.
Soma. Unajua umetoa maandiko mengi, maneno mengi bila maandiko.
Bila maandiko. Hata verse hata moja utoi.
Ndio niweze kwenda haraka, ningewafungulia Bible verses 20.
Hizo sasa kwenda haraka ndio unatupoteza.
Hujafungua hata moja.
Soma andiko.
Mtanipea time nitengeneze sermon niwatumie.
Aya, Qur'ani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sema, yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja tu.
Ndio.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote.
Unasikia kama vile Yesu alipoulizwa katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza ama kubwa, akasema sikia Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Shema Israel, Adonai Eloheinu Adonai Echad. Hivyo ndivyo Yesu alivyosema. Qur'ani mtume anasema ama ameambiwa na Mwenyezi Mungu aseme qul huwa Allahu ahad Allahu samad. Endelea.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
Ndio.
Hakuzaa wala hakuzaliwa,
Ati Mungu hakufanya nini?
Hakuzaa wala hakuzaliwa. Naweza nika make comment pale.
Acha amalize.
wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Kwa hivyo kumfananisha Mwenyezi Mungu na maji, sijui gas, sijui ice, sijui nini, Mwenyezi Mungu hafananishi na chochote. Kwa kuwa hivyo vitu vyote unavyojaribu kupiga mfano wa Mungu ni viumbe vya Mungu, na Mwenyezi Mungu hafananishi na chochote. Wewe rafiki yetu usiondoke, njoo usilimu kwanza.
Nilitumia hayo maneno kuweza kuwapatia mfano ili muweze kuwa na an imagery of it. It doesn't mean that is what God is. God is not, cannot be described physically.
Mungu anaweza.
Nataka ku make comment kulingana na hiyo verse. Niliwahi pewa Korani na Muislamu. Nikafungua hiyo sura na nikasoma. Na nikajua jambo moja moyoni. Na nataka kuambia Wakristo,